Kazi ya uhunzi kwa kawaida hushughulika na vifaa vya chuma, ambapo vyuma hivi hupashwa moto hadi kung'aa na kisha kupewa umbo linalotakiwa.
Usiku umekucha, tuamuke wandugu, tuamuke watu wote, tuamuke kutafuta maisha, furaha ya dunia.
Kutokana na teknolojia kukua, kazi hizi za uhunzi hutekelezwa kwa mashine, lakini kwa baadhi ya maeneo bado shughuli hizi hufanyika kwa mikono. Kihistoria, wahunzi walihitajika sana katika zama za kale kwa sababu vifaa kama silaha zilizokuwa zikitumika kwa ulinzi au vifaa vya kilimo kama majembe yalitegemea kazi ya wahunzi.
Maisha e, maisha o, nenda.
Hii kazi yake ni kung'olea dari zile za zege za linta. Unapojenga nyumba baadaye unapoweka zile linta, alafu hii unatoa zile mbao zile kutumia hii. Hapa za kuchimbulia migomba hii. Hizi. Ile migomba unaweza kuna migomba inaota pamoja. Unaweza ukang'oa mgomba huu ukaatikia kwingine kwa kutumia hii. Yaani ile kuchimbulia migomba wakati kama imeweka kitalu pamoja. Kwa hiyo sasa ukitaka uiatikie shamba nzima inabidi unaongoa moja baada ya nyingine. Ndio hii kazi yake kung'oa migomba. Na hizi ni nanga za baharini. Mashua zile ngarao hizi. Kwa hiyo vyote hivi tunashughulika hapa. Hizi hapa ni hizi za majiko, za mafiga yale ya majiko yale zinakaa hivi. Hawa wanatengeneza majiko, sisi tunatengeneza hivi vyuma vyake kwa ajili ya mafiga yale ya majiko yale. Kwa hiyo vitu vingi tunatengeneza hapa. Kama hizi kengele, naona kengele hizi. Hizi ni kengele za pia tunatengeneza hapa, wafugaji pia. Hata kwa kutoa ishara fulani pia unachukua hivi.
Kawai shambani, kama ni mfanya kazi kimbilia kazini kwako.
Kwa asili chuma ni kigumu kukitengenezea vifaa. Muhunzi huyu amekuwa akitengeneza zana tofauti tofauti kwa kutumia mikono yake kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Kwa sasa shughuli hii hufanya hapa gerezani Dasiko, sehemu ambayo huwakutanisha wabunifu mbalimbali.
Maisha usikimbilie.
Shughuli zangu ni hizi fundi chuma ambaye nafua majembe, shoka na aina yote ya vyuma tunashughulika katika kutengeneza pamoja na kuvikarabati yani. Hiyo ndio shughuli tunayoifanya. Yaani jamii ya vyuma vyote tunatengeneza. Nilijifunza tangu 72 mimi. Hapa nilikuwa hapa hapa ambaye hicho kiwanda kilikuwa chini ya mjomba wangu, ndiye alionipokea hapa. Wakati ule ilikuwa Sido. Sido. Sasa nikajifunza mpaka sasa huu Sido akawa amejitoa hapa, ikawa ni huu ushirika ukachukuliwa na mafundi wenyewe. Sasa hivi inaitwa Dasiko, Dar es Salaam Small. Chini ya utaratibu wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo kutoka Sido mpaka Dasiko sisi tuko hapa hapa.
Shughuli hii ya uhunzi imekuwa ikirithiwa vizazi na vizazi, kutoka babu hadi wajukuu, ambapo kila siku huongeza ubunifu wa vifaa mbalimbali.
Kwa sababu hii Tangu wakati wa babu, babu ambaye babu aliozaa mama yetu, ambaye yeye alikuwa shughuli zake za uhuni. Sasa sisi baada ya yeye alipofariki wakaja huyo mjomba sasa hivi alipofariki na yeye kabidi sisi sasa tuendeleze ile, ndio sijajikita sehemu nyingine zaidi, kwa sababu ni asili tangu babu yetu. Unaona, tangu babu ambaye babu alipofariki aliwaachia hao kina mjomba. Kina mjomba sasa ndio wakatuachia sisi. Sasa hivi sasa sisi tunawaachia hao ambao ni vijana wetu. Huyu ni mwanangu. Kwa sababu kitu kinapokuwa kiko nyumbani ya wewe ni mwepesi sana kukipokea, kwa sababu si uko katika mafunzo yale. Kile kitu kinapojengwa na mzazi, wewe ni rahisi sana kukipokea, kwa sababu si kiko nyumbani. Babu akida kama yeye atakuwa anachonga vitanda, anachonga hiki, lakini yule mtoto kwa sababu amezaliwa katika hali ya taratibu zile, hata lugha unaona kwamba hata unapozaliwa kwenye lugha na wewe unaendeleza, unakuwa na lugha ile unaipokea. Sasa na hawa ndio maana wameipokea, kwa sababu wameikuta kwetu sisi wazazi.
Nishati inayotumika hapa ni chenga zitokanazo na mkaa, ambapo kwa miaka zaidi ya 40 wamekuwa wakitumia mkaa huu. Wasiwasi wangu ni uchafuzi wa mazingira utokanao na nishati hii, lakini pia kuwepo kwa athari za kiafya ambazo hutokana na moto wa nishati hii.
Mkaa ule wa mawe ndio unaharibu, kwa sababu ule una kemikali ule. Tuliwahi kupata mikaa kutoka Lelwe kwa msaada, lakini una madawa, yaani ile kama chumba kama hiki ukishatumia tu mwezi huu lazima ndio maana tunatumia huu mkaa ambaye tangu hapo asili wale wazee walikuwa wanaenda msituni wanakata miti maalum ya mkaa, baadaye wanarudisha nyumbani na wanatengeneza majembe, shoka, mdu zile za kufyekea. Sasa ile ndio ilikuwa ni urahisi zaidi kuliko ni tunajitahidi, tunaathirika lakini si zaidi. Kuathirika lazima, kwa sababu hiyo ni moto, inabidi hata unywe maziwa na kama hivyo upunguze hanasa hizo za kijua basi. Lakini kuathirika unaweza ukaathirika.
Matumizi ya nishati safi katika uhunzi inaonekana kuwa changamoto kwa wahunzi hawa, hasa wakilalamikia gharama kuwa juu, huku wakiomba kusaidiwa kupata nyenzo za kisasa za kusaidia kurahisisha kazi hii.
Kula vizuri, kuvaa vizuri, nyumba nzuri, pesa.
Kwa sababu sisi tuko ndani ya vyama vya ushirika. Kwa hiyo mambo kama haya inabidi wale viongozi ambao ndio watufikirie sisi katika hali hii tuliyokuwa nayo. Lakini kutokana kama unavyojua katika miaka 50 ni kiasi kwamba hali hizi za mabadiliko mabadiliko bado tunatumia tu vyombo vya asili, kwa sababu hatukuwa pale tulipogundua ndio tulipofikia pale pale. Mpaka sasa hivi tunapata wataalamu aina mbalimbali kuja kujifunza. Nakuja hapa wanachukua kamera kama hiyo, wanapeleka nje na wanatushauri, lakini sasa zile nyenzo zenyewe sasa hivi zinahusu gharama. Tutapata wapi? Nyenzo zinahusu gharama, na wale wataalamu wapeni misaada kwa ajili ya kuwasaidia. Hatuna kitu cha namna hiyo. Viongozi ndio kama wale, lakini hakuna hicho kumbe. Lakini kusemea tubadili, kwa sababu kama ningekuwa ni kitu cha ubinafsi, lakini tuko ndani ya ushirika, wao ndio wa kutubunia vitu ambavyo vya kutusaidia sisi, lakini hakuna. Lakini ndio tunaendelea hivyo, ili mradi ukipata hela za kusaidia vijana watoto na kuwasomesha, basi nashukuru, kwa sababu hatuna elimu ile ya kusemea ubadili. Hamna.
Wahunzi hawa wa Dasiko hutegemea oda mbalimbali ambazo wateja huleta mahali hapa, na kwa wachache hutumia mitandao ya kijamii kutangaza kazi zao.
Hizi oda sisi tunaletewa tu hapa. Kwa sababu unajua hili shirika ni la zamani, ya zamani sana. Kwa hiyo moja kwa moja wengi wana nyenzo zao, sema nenda gerezani utapata kitu fulani, nenda gerezani utapata jiko. Sasa wale mafundi wale ndio tunaowapata sisi sasa, ule uzoefu wa hii sehemu. Lakini kusemea kwamba labda tutafute hakuna. Sasa hivi vijana wana mwamko, wanatumia nini? Simu kwa kutafuta wateja wao wenyewe, lakini ni wachache. Kama shughuli zetu hizi hazina hiyo, tunatumia uzoefu.
Hii ni aina pia ya ukusanyaji wa upepo ambapo upepo hukusanywa ili kupuliza moto utakaotumika kuyeyushia vyuma. Japo kidogo nikajaribu zoezi hili, ingawa lilikuwa gumu, huenda linahitaji uzoefu.
Hapa huu utaalamu ambao wa zamani, kwa sababu pale zamani wale wazee walikuwa wanatumia nini? Ngozi za mbuzi. Lakini sasa hivi kwa sababu utakuta sasa hivi ndo hali imebadilika. Hapa tulikuwa tunatumia zile kama utamaduni, lakini utakuta ukiweka zile ngozi basi katika mazingira hapa panya wapo, unajua panya wakubwa wanatafuna zile ngozi za mbuzi. Kwa hiyo ndo tukaona kwamba zile ndo zinazotoa upepo. Yaani ukiputa hivi unatoa upepo, ule upepo ndo unachangia kwamba huu moto unatoka kwa nguvu. Tumeona jinsi kama hivi ukiputa hivi, unaona ukishaputa hivi, unaona upepo unaingilia kwenye bomba hivi, kwenye bomba unaingia kwenye moto. Sasa huu ule moto ndio unachemka kutokana na upepo. Unaona? Hili unaona ilivyo ilivyo. Unapobana hivi unajaza upepo. Unapofunga hivi moto upepo umesha, sasa unasukumiza hapo. Unaona? Ndio. Kwa hiyo hii ndio inasaidia hiyo. Huu upepo wenyewe unatoka hapa kwenye bomba hiyo, unaingilia kwenye hilo dongo, kwa sababu udongo ili tumeleweka kutoka nini? Kama ukiweka chuma kingine kama hivi, utakuta kile chuma kinaungua kabisa, kinaungua. Sasa ndio maana ile dongo haliungui. Unaona? Ndio huu utaalamu ambayo uko tangu zamani. Muda inategemea na spidi yako ya upulizaji. Kama ukipuliza kidogo kidogo kitakuwa na muda kama dakika 10 au dakika 5, lakini kama ukipuliza kwa nguvu dakika 5 tu kishayayuka. Inakuwa hakina muda maalum, inakuwa inategemea na ile spidi ya unaokwenda wewe katika. Ukiweka taratibu na moto unatoka taratibu, ukienda kwa nguvu na moto unatoka mwingi kabisa. Jana kama ulipokuja hapa tuliona jinsi ilivyo tofauti na leo hii. Lakini yani inategemea na hali ya wewe mwenyewe utavyokuwa na ile kazi. Kama chuma kikiwa kikubwa, inabidi wewe spidi yako ya kupuliza naye iwe kubwa, puliza haraka haraka. Lakini kama ikiwa kidogo, inabidi spidi iwe ndogo, kwa sababu ukipiga haraka haraka kile chuma kinajiachia, kinaungua. Lakini hakina muda maalum wa
Changamoto zinazotajwa za uhunzi ni nyingi, lakini hasa hili la kuungua kutokana na cheche ambazo mara kadhaa hutoka katika vyuma wakati wa kutafuta shepu ya chuma, na mpaka sasa hawana vifaa vya kujikinga, hivyo hulazimika kuchukua tahadhari wakati wa ugongaji.
Kama ni mfanya kazi kimbilia
kuungua. Kwa kweli kuungua unaungua. Kuungua moto ni moto, unaungua. Lakini sasa unajihadhari katika jinsi ya kupiga. Kwa sababu hata hii ni ile koleo ile, kama ile koleo zile nilizokuwa nashikia zile, inabidi wewe uwe makini la kushika. Kama ukushika huku kile kinaruka. Na kikisharuka kile juu kinakufikia wewe, inaweza ikafikia kichwani au popote pale. Sasa wewe uwe makini hapa kwenye kushika kile chuma. Lakini unajua ukishika huku ukipiga ovyo kile kinaruka.
Kikiruka tu kinakuvaa mwilini. Alafu kuna taratibu zingine unaweza ukaweka chuma hapo kikawiva, alafu inabidi nini ukate. Sasa pale akili yako uangalie kwamba unakata kinamna gani. Ukikata ovyo kile kinakuwa kama risasi. Unajua kinatoka kile, hata kikiingia tumboni, wewe unaondoka. Kwa sababu kinakuwa kama kikiingia nini tu kina, basi Mungu anatulinda tu, lakini mazingira ambaye kwa kweli si au tunakunja, tunakata, tunatoboa, vyote hivyo tunaifanya. Lakini sasa uangalie jinsi wenzio wale mna kazi, kwamba wewe unaweza ukajipoteza akili yako, ukiwa akili iko kwingine na huku unapiga kingine, kikiruka kile au kikata ovyo unamuunguza mwenzio, na anapoungua yule bana, wote wewe atakuelewa vibaya, anakuambia umefanya kusudi au yani. Na wote tunajilinda katika hali hiyo, lakini kwa kweli ni vitu vya kuangalia sana. Moto tunaungua, lakini Mungu mwenyewe anatusaidia. Lakini moto ni moto, hauna ujanja. Unaungua, unaungua kabisa.
Pamoja na ugumu wa kazi, yapo anayonufaika nayo, hasa kupata makazi ya kudumu ambayo familia kwa ujumla hunufaika kutokana na kazi hii.
Kimaisha naweza nikasema imenisaidia kwa sababu sasa hivi na kibanda cha kukaa mimi na familia yangu, kama nyumba hivi iko sehemu za huko Yombo huko, ni nyingine iko Mburahati Mianzini, unafahamu Mburahati Madoto, kama mbili tu, watoto, mke, shamba na hiyo. Sasa hivyo vitu kwa kweli nashukuru, nashukuru. Mimi niko Kiwalani, sehemu nyingine iko Mburahati Madoto, banda anakaa vijana wangu wale wakubwa na shamba nao mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru. Wakati wote nikiamua kupumzika, lakini sehemu ya kukaa nayo nashukuru katika tangu miaka hiyo nashukuru.
Vaa vizuri, nyumba nzuri, pesa mfukoni, maisha, maisha maisha oh, nenda taratibu.
Mimi matarajio yangu ni kuboresha vile nilivyokuwa navyo basi, shamba na hiyo na hivyo vibanda basi, yani kuboresha basi kama vile katika hali ya ubora basi, kwa sababu utasema kwamba labda nigundue mingine wakati tena umesha. Kwa hiyo ni kuviongezea kama kujenga frame za kwa ajili ya biashara, kufuga. Hapo sasa mimi nitaamua nikae nyumbani. Na hapa kuna mfumo kwamba unapokuwa wewe katika hali ya utu uzima unaruhusiwa kuandika barua ya maombi kwamba mimi nataka kupumzika, sawa na mfumo wa hapa tulipo. Wale sasa wanakuweka katika halmashauri yao kule, wanakujadili, wanapeleka kwa wanachama wote, wanasema mwenzetu huyu amefikia hatua hii vipi, wote wanakubaliana sasa basi umri umeshakwenda, mwambieni akapumzike. Kwa hiyo sasa kuna mafao kidogo unapewa katika zile zile asilimia tunazotoa, lakini ukiumwa wanakupa msaada. Na kama hivyo wakati ukishakuwa katika hali ya utu uzima, vile vile wanakupa au wanakusafirisha katika njia ya kukupa chochote cha kukusaidia kule unakokwenda. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ipo. Wakati wote unapoomba wewe mwenyewe kwamba sasa hivi hali imekuwa hii, basi wao wanakuorodhesha kwenye wale wanaostaafu, basi unaondoka, unalipwa, unapewa mafao yako unapata.
Hata sasa hivi tuko katika mfumo wa NSSF, mafao yasiyokuwa rasmi vile vile tupo. Wale wenyewe ushirika wanachangia shilingi 10,000 kwa mwanachama, na we mwanachama mwenyewe unaambiwa utoe shilingi 10,000 kwa 20 kwa mwezi mmoja. Yaani katika mafao ya NSSF pia tumo. Kwa hiyo tunashukuru pia hayo, hata kama ukishastaafu vile vile unayapata. Alafu kuna Azania benki pia tunachangiwa wanachama hapa hapa, yaani ile inawekwa mpaka unapokuwa katika hali ya utu uzima unapewa. Kwa hiyo hata unapoondoka hapa katika hali ya utu uzima unalipwa. Ukiondoka wewe katika hali ambayo ndio umeaga dunia, wanapewa watoto. Wale watoto pamoja na mke wanaitwa hapa, wanapewa lile fungu lile basi. Lakini vitu vya hivyo vipo.
Maisha nenda taratibu, maisha usikimbilie, maisha mwendo wa kinyonga, maisha usikimbilie.
Sasa hivi kwa kweli vijana wanajisahau, sababu kujisahau, ujana ni ujana, lakini kama ukiepukana na yale mambo ya ovyo, lakini ujana wako uko pale pale. Kwa hiyo unapolinda maisha yako na umri wako unakuwa unaongezeka. Lakini utakuta vijana sasa hivi wengi wanaondoka kwa umri mdogo kutokana na nini? Wao wenyewe yale maisha wanayafanyia mchezo kwa mambo ambayo yasiokuwa hayana maana yote. Lakini kama unapojilinda, ujana wako uko pale pale na maisha yako yana ama wizi, mambo ya starehe zisizokuwa hazina maana, ugomvi, hivi vyote vinafupisha maisha ya vijana. Lakini unapofanya kazi ya halali pamoja kama hii ya ngumu, lakini utapata kitu kilichokuwa riziki iliyokuwa halali. Lakini ukitaka wewe nimkwapulie mtu, matokeo yake watakugombea, watakuchoma moto. Sasa ule ujana wako bado umo. Kwa hiyo mimi nimewashauri vijana kwamba moja kwa moja wafanye kazi, wafanye kazi zilizokuwa halali ili wapate wa maisha yao yawe yaongezeke kama tulivyokuwa sisi, Kwa sababu sasa hivi utakuta tumeshachukua awamu ngapi tangu Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, mpaka Kikwete, mpaka Magufuli, mpaka sasa hivi yuko Samia, lakini tupo. Ni umri mkubwa, umri mkubwa. Awamu zote serikali tumeshaziona, lakini kuna vijana sasa hivi wamekata tamaa kidogo tu, wanataka wao wakwapue kwapue waendeshe maisha, lakini sasa yale ndio yanawafupishia maisha yao. Kwa hiyo nawashauri kwamba wafanye kazi iliyokuwa halali ili maisha yao yaweze kwenda juu. Huo ndio ushauri yangu kwa vijana.
Vijana wanaaswa kuutumia ujana vizuri, wangali wana nguvu, ili kutengeneza maisha yao ya baadaye kungali mapema kwa kufanya kazi zilizo za halali. Mpaka hapo sina la ziada. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mkwaji Masatu.
Kama ni mfanya kazi, kimbilia kazini kwako. Au wewe.